Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika, CAF, mara baada ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024/25 katika hatua ya makundi kuweza kumalizika, wameweza kutoa takwimu ama orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika. Hii ni mara baada ya hatua ya makundi kuweza kumalizika na kufahamu timu ambazo zinakwenda kushiriki robo fainali. Taarifa hiyo inasomeka kama ifuatavyo. Hii ni taarifa rasmi ya CAF kwa vilabu 10 barani Afrika mara baada ya kumalizika katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu huu wa mashindano wa mwaka 2024 na 25. Klabu ambayo inashika nafasi ya 10 katika vilabu 10 bora Afrika ni Al Hilal Omdurman. Klabu hii yenye makazi yake makuu pale Sudani ina jumla ya pointi 34. Klabu ambayo inashika nafasi ya 9 ni CR Belouizdad. Klabu hii ina jumla ya alama 36. Klabu ambayo makao yake makuu ni pale nchi ya Algeria. Klabu ambayo inashika nafasi ya 8 ni USM Alger yenye jumla ya pointi 37. Klabu hii nayo inatoka katika nchi ya Algeria. Klabu ambayo inashika nafasi ya 7 ni RS Berkane yenye pointi zake 37. Klabu hii ambayo inatoka katika nchi ya Morocco. Klabu ambayo inashika nafasi ya 6 ni Simba Sports Club kutokea Tanzania. Klabu hii ina jumla ya pointi 38 katika michuano ya CAF ambayo imekusanya. Klabu ambayo inashika nafasi ya 5 ni Wydad Athletic Club. Klabu hii ina jumla ya pointi 39. Makao makuu ya klabu hii yapo pale katika nchi ya Morocco. Klabu ambayo inashika nafasi ya 4 ni Zamalek Sports Club. Klabu hii ina jumla ya pointi 42. Klabu hii makao yake ni pale nchi ya Misri. Klabu ambayo inashika nafasi ya 3 ni Mamelodi Sundowns. Klabu hii ina jumla ya pointi 52. Klabu hii inatokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Klabu ambayo inashika nafasi ya pili ni Esperance Sportive de Tunis. Klabu hii ina jumla ya pointi 57. Klabu hii makao yake ni katika nchi ya Tunisia. Klabu ambayo inashika nafasi ya kwanza ama inaongoza katika vilabu 10 bora Afrika kwa hivi sasa ni klabu inayofahamika kama Al Ahly. Klabu hii makao yake yako pale katika nchi ya Misri. Klabu hii ina jumla ya pointi 73 na hivyo basi inafanya pointi hizi klabu hii kushika nafasi ya kwanza. Lakini macho ya Watanzania wengi yameweza kuvutiwa na Simba kuendelea kudumu katika vilabu 10 bora barani Afrika. Kwa hivi sasa Simba ikiwa inashika nafasi ya 6 katika bara hili la Afrika ikiwa na jumla ya pointi 38 kutokea nchi ya Tanzania. E bwana, nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa Simba kuendelea kudumu katika 10 bora barani Afrika, vilabu ambavyo vinafanya vizuri kweli kweli barani Afrika? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako kwa Simba kuendelea kuwepo katika 10 bora ya vilabu bora barani Afrika, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.